Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Silva yangu staki shit ya
Bwana, karibu sana popote pale ulipo kupitia kipindi chako pendwa kabisa cha B22. Ni kipindi ambacho kinakusanya maonjo tofauti na badala yake ni kusogezea karibu na kupata kuelimika na kupata kuburudika na mambo mengine kufahamu yanayoendelea. Moja kwa moja leo katika BT2 nimekusanyia msanii nguli kabisa nchini Tanzania ambaye anatambulikana kwa jina la Matonya. Matonya ni msanii ambaye ametamba sana kwa kibao chake na vibao vyake vingi, lakini watu wengi walimjua kupitia Violet, na huu wimbo ulimpatia jina na ulimpatia soko kabisa kutambulikana Matonya. Matonya ladha yake ni nzuri na wasanii wa sasa wanatakiwa kumwiga melodi yake ambayo anakwenda nayo. Ni mtu fulani hivi na kitoa wimbo wake ladha zake pia bado ipo kwenye uhaiba wake. Matonya bwana ameangusha kibao chake cha mimi siamini macho yangu. Siamini macho yangu ni kibao ambacho kinafanya vizuri kwa sasa hivi na TikTok huko kimeendelea kutamba. Wanaendelea kukitambisha waandishi na pamoja na watu wengine pia wanaendelea kukipenda. Ladha fulani hivyo ametumia Matonya kama ile ile ya zamani, lakini kwa melody ya sasa. Matonya kwa muonekano wake bado hajapoteza hadhi. Tofauti na wasanii wengine wakirudi kwenye gemu wanakuwa tayari ameiachia gemu basi na ile gemu kama inamkataa. Lakini Matonya uwezo wake unaonyesha kama dhahiri ameiacha gemu lakini karudi tena kwenye gemu, unaonyesha uhaiba wake upo tena, mvuto wake upo ule ule la zamani. Endelea kutuma comment yako kuhusu Matonya na nitakupa hii ladha kidogo utaisikiliza. Langu jina Pacha Pachizo, endelea kufuatilia BT2, ni biti ya kijanja zaidi. Shukrani sana, tuko pamoja sana, chao.
shani wote na hidi mami mrembo sintomtafuta tena niwe.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.